Breez Online TV, the world comes to you.
Jambo la kwanza kabisa ninaomba record ikae sawa kwamba Baraza la Vijana wa CHADEMA Taifa kupitia msemaji wao leo tunaweza kutamka kwamba tunaunga tamko la mwenyekiti wa chama taifa juu ya sisi kujiondoa kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa wa mwaka 2019. Tumejiondoa na kamati kuu kupitia mwenyekiti wa chama taifa Freeman Aikael Mbowe aliweza kueleza sababu nyingi ambazo Watanzania wanafahamu kwamba chama chetu tulijiandaa kufanya uchaguzi kwa takriban miaka 4, japo kumekuwa na sintofahamu na hali tofauti ya kisiasa katika nchi ambapo vyama vingi vilizuiwa kufanya shughuli za kisiasa, lakini sisi CHADEMA na Baraza la Vijana wa CHADEMA Taifa tuliweza kufanya kazi kubwa ya kusaidia chama kuweza kuandaa wagombea nchi nzima, na tuweza kufanya kazi hiyo kwa uaminifu mkubwa na tulipata wagombea. Lakini baada ya kuwa mchakato umeanza, mnafahamu namna ambavyo tumekuwa tukieleza namna ambavyo tume ama wizara yenye dhamana ya TAMISEMI imeweza kuonyesha udhaifu mkubwa katika mchakato mzima wa uchaguzi, na ikaweza kupelekea sisi kama chama kujiondoa. Na leo tunasimenti kwamba hatupo kwenye uchaguzi huu unaoendeshwa na TAMISEMI kama chama. Tulipokuwa tunatafakari kwamba kwa haya mazengwe ambayo yameweza kufanyika, ambapo kama chama tuliweza kutafakari na kama baraza pia, ili tulazimu wakati mwingi katika kila mambo ambavyo yalikuwa yakiendelea kumwandikia waziri mwenye dhamana Jafo wa TAMISEMI. Ameandikiwa zaidi ya barua 4 na mother party kwa maana ya chama, hata barua moja haijawahi kujibiwa na Jafo. Changamoto zote ambazo tumekuwa tukiziona kama wadau wakubwa na chama kikuu cha upinzani, haikutosha sisi kuzungumza na vyombo vya habari, lakini chama kiliweza kuandika barua wakati wote. Jafo hajawahi kuthubutu kuandika barua ama kuijibu CHADEMA juu ya yale ambayo tulikuwa tukiyalalamikia. Na hicho ndicho kilichoweza kupelekea sisi kuamini kwamba kama Jafo haoni sababu ya kutujibu, tukaamua, na kwa mazingira hayo ambayo yameweza kuonekana kwa Jafo na TAMISEMI kuto kuonyesha kwamba concern zetu si za maana, wakati kumbe tumeweza kuitafsiri kwamba sisi hatujajitoa by the way, ila kwa sababu Jafo hajaamua na wizara yake ya TAMISEMI kusimama na kuonyesha umadhubuti wa kuweza kujibu yale ambayo CHADEMA tuliweza kuya-address kwao. Tafsiri nyepesi ni kwamba waliamua kututoa kwenye uchaguzi, na kututoa kwenye uchaguzi iliyoweza kutupelekea sisi tusingeweza kuendelea kukaa kimya kucement ama kubaliki haramu ambayo CCM na chama chao kwa maana ya wizara na waziri wa CCM kukubali yale ambayo walikuwa wameyapanga kuyafanya na wameyatekeleza, na sisi kama chama na chenye dhamana kubwa katika nchi tukaamua kuweza kukaa pembeni. Na hata hivyo, baada ya michakato mbalimbali ambayo tumeendelea kuifanya, wagombea wetu walikata rufaa, majina yakaweza kuondolewa kwa maeneo makubwa. Na ukifuatia kwamba baada ya zile barua zetu, Jafo alianza kutoa kauli ya kwanza, kama mtakumbuka. Kwanza baada ya CHADEMA kuwa tumejitoa, Jafo alitoka na kuambia Watanzania kwamba kitendo cha CHADEMA kujitoa ni kuto kuwatendea haki wagombea wao. Kwa hiyo kama iko hivyo kwamba CHADEMA amejitoa, manake akaanza kuwa msemaji wa wagombea wa CHADEMA. Kauli ya pili Jafo tena akaitoa kwamba vyama vimejitoa, hivyo wagombea watateuliwa hata baada ya kuwa wamekata rufaa au hawatakata rufaa, kwamba majina yao yataweza kuapia kwenye karatasi za kupigia kura. Tarehe 10 mwezi wa 11, Jafo huyo huyo aliweza tena kutoka mbele ya umma na kueleza kwamba hakuna mpinzani ama hakuna watu kukimbia ama kukimbiana ama kuweka mpira kwa pani. Tarehe 11 kwamba vyama vyote, wagombea wote waliochukua fomu na kurejesha wataweza kurudishwa na kwenda kushiriki uchaguzi. Kauli ya nne, siku ya pili yake, maana yake tarehe 11, Jafo huyo huyo alitoa tena kauli nyingine, na kauli hiyo aliweza kueleza kwamba watu wamenitafsiri tofauti, kwamba ametafsiriwa kwamba hakusema watu wasiweze kurudi kwenye mchakato. Kauli ya tarehe 11, watu warudi wote, msiwekwe mpira kwa pani, hakuna kukimbiana. Tarehe 11 anasema mlinielewa vibaya, ni kwa wale watu ambao watateuliwa. Jafo huyo huyo mmoja amekuwa na sura zaidi ya nne, waziri mwenye dhamana. Na kwa majibu hayo na kwa takwimu za Jafo, ukifuatia press conference ile press statement yake aliyoitoa, aliweza kueleza kwamba hii naomba niwakumbushe tu. Alisema wagombea nchi nzima walikuwa ni 555,036 Walioweza kurudisha fomu ni watu 539,973 nchi nzima na kwa vyama vyote. CCM wao walikuwa na wagombea ama waliweka wagombea 412,080 wagombea CCM waliweka wagombea 412,872 sawa na asilimia 74. CHADEMA kuweka wagombea 101,50937 CUF sawa na asilimia 19. CUF wakaweka wagombea 24,572 sawa na asilimia 4. ACT wakaweka wagombea 8,526 sawa na asilimia 1.5. NCCR wakaweka wagombea 2,244 sawa na asilimia 0.4. Na vyama vingine ambavyo haikuvitaja, vyama vingine ni sawa waliweka wagombea asilimia 1.0. Hiyo ni statement ya Jafo. Ukijumliza hizo asilimia za Jafo zinakuja asilimia 99, hazijafika 100. Hapo dauti inaanza. Akasema kupitia hao hao ama kupitia figa zake hizo kwamba maana yake CCM ilipita ama iliweza kuweka wagombea kwa hiyo asilimia 74. Ukijumlisha toto ya asilimia ya vyama vya upinzani ni sawa na asilimia 25.
Na akaweza kueleza kwamba CCM imepita bila kupingwa kwa asilimia 51. Kwa hizo figa, kama sisi upinzani wote tumeweka asilimia 25, wao asilimia 74. Ukifanya mahesabu unagundua kwamba CCM wamepita bila kupingwa kwa asilimia 71. Lakini ukifanya calculation kati ya hizi asilimia 51 na hizi asilimia 25 za upinzani, na ukienda kwenye figa ya wagombea waliorudisha fomu ya watu 539,993, unaona kuna gap la kuna nafasi zimezidi zaidi ya asilimia 24, kwamba hizi nafasi ambazo ni takriban nafasi ni takriban nafasi 900 nafasi 79,319, kwamba hizi nafasi zimegombewa wapi? Wakati ukifanya calculation kwenye haya mahesabu ya Jafo ambaye alitoa statement yake kuhusu idadi ya nafasi ambazo nitazieleza vijiji na mitaa, sisi kama Bavicha tumeweza kuweza kufanya mahesabu kwa umakini, kufuatilia statement hii ya Bwana Jafo, kuona uhalali wake na kile ambacho umetaka kuaminisha Tanzania. Inaonyesha kabisa kwamba vijiji ambavyo Jafo alieleza kwenye statement yake kulikuwa vijiji 12,319 na nafasi ambazo zinagombewa ni 25. Ukiizidisha unapata vijiji kwa maana ya wagombea wote katika vijiji 12,319, ukizidisha kwa wajumbe wenye viti wa vijiji pamoja na vitongoji 25 unapata watu 307,975. Mitaa watu ama nafasi ambazo zilikuwa nagombea kwa maana ya mitaa 4,263, kama ni kwa idadi ya watu 66 kwenye mitaa ni sawa na kupata wagombea 25,578. Ukijumlisha kwa maana ya vijiji pamoja na mitaa unapata idadi ya nafasi zilizokuwa zinagombaniwa. Idadi iliyokuwa inagombaniwa ni watu 333,553. Hizi ndio nafasi zinazogombewa nchi nzima, 333,553. Sasa ukipiga mahesabu na hawa wa CCM 400,000 waliochukua fomu, 412,872, hao ni wagombea wa CCM 412,872, wakati nafasi zinazogombewa ni 333,553 nchi nzima, according to taarifa ama statement ya Jafo. Hasa CCM wakasema wao wameweka wagombea 412,872, idadi ya watu ni watu 333,553. Maanake ukichukua idadi kamili ya hizi nafasi zinazogombewa, ukitoa na idadi ya wagombea wa CCM unapata sawa ongezeko la nafasi zaidi zinazogombewa 79,319. Hizi zinagombewa wapi? Hizi nafasi zinazozidi zinagombewa wapi? Hii ni taarifa ya Jafo. Na kwa mujibu wa Polepole, nilikuwa nataka niweke hiyo clear kwamba tuna doubt kwamba huu uchaguzi kama waziri anatoa figa ambazo ameshindwa kueleza tuna wagombea ama nafasi ngapi zilikuwa zinagombewa katika nchi, akieleza idadi ya wagombea wa CCM ambao wamechukua fomu na wapinzani, akieleza idadi ya vijiji na mitaa Na wajumbe wake wote, nafasi zilizotakiwa ni 300,000 plus, lakini waliochukua form CCM ni 400,000. Ukitoa hiyo difference, nimewambia kuna difference ama ongezeko la nafasi zinazogombewa zaidi ya 79,319. Hizo zote nimejaribu kufanya analysis ya kauli ama statement za waziri. Na jana CCM kupitia msemaji wao ameweza kueleza kwamba wamepita bila kupingwa katika maeneo mengi, na ukisikiliza kauli za CCM kwa wakati huu wa leo unaweza ukafikiri Polepole ama CCM wanapozungumza wanazungumza azifu wamefanya mapinduzi leo kupata nafasi ya kuongoza nchi hii. Yaani kauli za viongozi wa CCM leo utafikiri kuna chama wamekipindua. Wao hawakuwa madarakani. Wamesahau kwamba nchi hii tangu tumepata uhuru na kufanya hizi chaguzi za zaidi ya miaka 20 ya vyama vingi, hakuna chama kiliwahi kuongoza zaidi ya CCM. Polepole amesema jana na kupitia taarifa hii kwamba CCM wameweza kuweka wagombea hao asilimia 74, CHADEMA asilimia 19, CUF asilimia 4, ACT asilimia 1.5, NCCR asilimia 1, asilimia 0.4 na vyama vingine asilimia 1, asilimia 0.1. Hivi vyama ambavyo vimeweka wagombea kwa asilimia 25 na CCM asilimia 74, hivi vyama vyote vimeshajitoa. CHADEMA amejitoa, CUF amejitoa, ACT amejitoa, NCCR amejitoa. Na hii asilimia 0.1 NLD wamejitoa, ambao hakuvitaja. NLD wamejitoa, CCK wamejitoa, UDP wamejitoa, SAU wamejitoa, CHAUMMA wamejitoa. Kwenye ile 0.1 kimebaki chama kimoja chenye wagombea asilimia 74 ambao ni CCM. Polepole na chama chake wametoka mbele ya umma kueleza kwamba wao wanakwenda kufanya kampeni za kistaarabu. Hizo kampeni za kistaarabu ambazo Polepole na chama chake wanaenda kufanya against chama gani? Hizo kampeni watakazokwenda kuwanadi wagombea wa chama chao, wanakwenda kuwashindanisha na wagombea wa chama gani? Asilimia 25 ya vyama vilivyoweka wagombea wote wametangaza kujiondoa. Wanaenda kushindana na nani? Na ukisoma sheria hii ya serikali za mitaa, mamlaka za wilaya, ambayo ina GN ya serikali, notes ya serikali 371, 372, 374, 373 na 374, imeeleza kwenye kanuni za uchaguzi. Inasema kanuni ya 19, naomba nisome na niinukuu. Inasema hivi, kanuni ya 19 na 18 na 19, sorry, 18 na 19. Msimamizi msaidizi wa uchaguzi atafanya uteuzi wa wagombea. Nisome kuna moja, mbili,
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.